Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinatrendi kwa mtandaoni. Tupo na mwanadada Tanasha Donna Oketch. Tunajua kabisa Tanasha alikuwa Nigeria, alikuwa kule kwa muda kidogo kama wiki moja hivi, na kule inavyoonekana wanavyodai alienda kwa ajili ya project ya movie, lakini yeye anadai kwamba na vitu vingine pia alikuwa ameenda kufanya vitu vyake mwenye binafsi, ukiachana mambo ya movie ile ambayo alionekana wako location wana shoot. Lakini pia alikuwa na issue zake mwenyewe zingine, project zake zingine ambazo anaifanya, na anasema kwamba sasa hivi Nigeria ni kama vile nyumbani, anasema kwamba ni second home, yani ukiachana na Kenya, kwa Nigeria kule pia ameshatengeneza mashabiki mpaka anasema kwamba sasa hivi Nigeria ni kama second home kwa sababu wanampokea vizuri vitu kama vile mpaka kushirikishwa kwenye movie, maanake wanamkubali vitu kama hivyo. Kwa Tanasha bana, tunasubiri movie yake ambayo pia kahusika kwenye movie hiyo, tuone upande wa pili wa uwezo wake ni upi kwa kuigiza. Je, anaweza? Na kama anaweza basi apite kwenye kuigiza tu na achane na mambo ya mziki. Kwa hiyo maana yake tunataka tuangalie side ya pili ya Tanasha Donna Oketch. Sasa Tanasha Donna Oketch bana ameweza kuposti video hizo kama unavyoziona. Kwanza tumsikilize kwanza hapo Tanasha Donna Oketch.
My last day in Lagos. Honestly speaking, this place has become like my second home right now. Ended up doing a lot of work and different projects out here, and it's always positive vibes. I'm always learning something when I come here. So yeah, I just want to say thank you. Thank you to the Symphony crew. I had an amazing time. I cannot wait for the movie to be out, guys. Look out for that. That's my first ever movie. I'm a singer, but
Kama unavyoona amesema kwamba yeye alikuwa Nigeria na jana alikuwa anawaga, anasema kwamba ndio siku yake ya mwisho kuwa kule Nigeria, kwa maana yake anarudi Kenya. Kwa hiyo kama kirudi, na tunakumbuka kabisa nanili mwanadada Nandy ana festival yake ambayo inaitwa Nandy Festival. Na yeye pia Tanasha ameweza kupata mwaliko ambayo itakuwa inafanyika tarehe 26 mwezi wa 6 katika uwanja wa Jamhuri mkoani Dodoma. Kwa hiyo Tanasha ni miongoni mwa performer watakaohudhuria kwenye show ile itakayofanyika Dodoma. Sasa naona ameamua awahi kurudi kwa sababu ya maandalizi. Ukiangalia tarehe 25, 24 leo, kwa kesho 25, alafu Jumamosi ndio itakuwa show yenyewe inafanyika. Kwa maana kama atafika leo Kenya, kesho kutwa, maana kesho tumtegemee kumuona Tanzania Tanasha Donna Oketch kwa ajili ya maandalizi ya show ambayo itafanyika tarehe 26 katika uwanja wa Jamhuri huko mkoani Dodoma, mji mkuu. Sasa na Nandy alikuja kumposti nani Tanasha na kuandika kwamba TTCL Nandy Festival 2021, Juni 26, Tanasha Donna katika uwanja wa Jamhuri. Akasema kwamba Dodoma imemteua Tanasha Donna Oketch kutoa burudani tarehe 26 mwezi wa 6 uwanja wa Jamhuri. Alafu akaweka hashtag watakaa Nandy Festival TZ. Hapa comment za watu zimekuwa nyingi sana baada ya Nandy kwa amemposti mwanadada Tanasha Donna Oketch kama miongoni mwa wasanii watakao perform kwenye jukwaa la Nandy Festival tarehe 26 hapo Dodoma. Huyo hapo kwanza anasema kwamba I'm happy for this Kenya, kwamba nafurahi sana kuona Tanasha Donna anakuja Tanzania kwa ajili ya show. Akasema kwamba watakaa tu jamani. Anasema kwamba da Nandy nimekupenda bure. Anasema kwamba Nandy hongera sana kwa kumtambua Tanasha wetu. Anasema kwamba ukiona Tanasha akakubali, basi anakupenda sana, maana Tanasha sio mtu mwepesi mwepesi kufanya show. Unakumbuka pia Tanasha aliweza kuingia live, ilikuwa ni kama mwezi mmoja uliopita, akisema kwamba kwa sasa hivi yeye hataki tena kufanya show wala hataki, atabaki tu nyumbani akifanya shughuli zake zingine kwa masuala ya show mpaka mwaka 2022. Mimi nahisi alimaanisha show zake yani mwenyewe, lakini hizi za kualikwa, ndio maana ameweza kukubali tarehe 26, tutegemee kumuona akiwa ana perform kwenye uwanja wa Jamhuri. Tunasema kwamba mwalike Diamond atakuja bila pingamizi sasa, maana Tanasha Donna kashafanya mazoezi ya kiuno. Jamani. Tunasema kwamba Diamond anamsubiri kufanya kiki na yeye tena. Wewe subira mtakuja muone. Tunasema kwamba natamani awepo na Amber Lulu. Na wewe unasema kwamba karibu tena Tanasha Donna Tanzania. Unasema kwamba yes, unasema kwamba but she said she not do any show for now. Sasa inakuwaje hapo? Wanasema kwamba kama huna akili, okay. Wanasema kwamba bila Billnass jamani, usimsahau naye tunamhitaji kwenye show ya Dodoma. Wanasema kwamba pamoja sana tunamsubiri ex wake Diamond Platnumz anaye aje apige show. Wanasema kwamba tunakupenda sana Nandy wetu, Kwa kumwalika Tanasha Donna Oketch kuja Tanzania kwa mara nyingine tena. Unasema kwamba kimeumana, kimeumana jamani, njoni muone. Unasema kwamba tunaomba ajifunze mauno kabla hajaja, maana ataibika. Unasema kwamba oh, saa itakuwaje jamani. Unasema kwamba big show in town. Unasema kwamba wow, at least tumeona you care about Kenya. Unasema Tanasha shine girl, kill them with talent. Unasema kwamba wow, thanks a lot and we love you Tanasha so much. Unasema kwamba wow, I love her. Unasema kwamba Tanasha wetu tunakungoja Tanzania. Unasema kwamba Billnass dada usimsahau. Unasema kwamba nahitaji kumuona Billnass akiwa kwenye jukwaa. Unasema kwamba huyu ataburudisha nini, labda wanaona gere basi, ila nyimbo zingine hapana. Kwamba Tanasha hana nyimbo za kuburudisha labda zaidi ya wanaona gere, lakini nyimbo zingine ni hapana. Lakini Tanasha ana nyimbo nyingi, sio moja, sio mbili, sio tatu. Ana ngoma na Mbosso, ana ngoma na Diamond, ana ngoma zake Masauti, ana ngoma na Khaligraph Jones, ana ngoma, yani ana ngoma nyingi kweli. Sasa hivi naweza kusema hayuko full, kwa maana hata kama ni show basi mtaenjoy. Mimi naamini sasa hivi ameshajitrain zaidi na zaidi, kwa hiyo kwenye jukwani naamini mtaelewa tu show siku hiyo tarehe 26 kesho kutwa, na leo ikiwa imebaki siku mbili kuelekea kwenye tukio lenyewe. Huyu anasema kwamba usimsahau Billnass dada. Huyu anasema kwamba video okay. Anasema kwamba hongera sana Nandy, unapambana vizuri sana we dada. Huyu anasema kwamba hiyo namba ya T-Pesa iko wapi jamani? Huyu anasema kwamba wow, congratulations Nandy. Anasema kwamba jamani Nandy umenipatia furaha ya moyo wangu, Tanasha wangu jamani hata kuwepo. Da, hongera sana Nandy. Huyu anasema kwamba go go my girl and at this time avoid Mondi kabisa, kanae mbali. Huyu anasema kwamba hatunaga show mbovu sisi, Harmonize awepo pia tunaomba. Huyu anasema kwamba no way not, anasema no way not again. Anasema kwamba wow, anasema kwamba da kweli tutakaa tu aise, kama na Nandy kama na Tanasha atakuwepo. Huyu anasema kwamba Official Nandy is now the main red successful young lady in Tanzania, kwamba ni mwanamke pekee aliyofanikiwa kwa sasa Tanzania. Huyu anasema kwamba thank you Nandy for inviting our queen Tanasha Donna Oketch. Anasema kwamba nampenda huyu dada jamani. Anasema kwamba Dodoma umewapendelea sana hadi na Tanasha atakuwepo. Huyu anasema kwamba yo Tanasha wetu on fire. Anasema kwamba sijui ni sepe kwa Waarabu. Anasema kwamba kweli we dada kazi kazi. Anasema kwamba Tanasha wetu tunakungoja Tanzania. Anasema kwamba mama mama la mama. Anasema kwamba aya safi sana hiyo, siwezi kosa kabisa, lazima nihudhurie. Huyu anasema kwamba Nandy nakupenda sana, hauna ubinafsi kabisa, Donna to the world. Wanasema kwamba Tanasha wewe ni moto, tunakungoja tarehe 26 mwezi wa 6, siku ya Jumamosi kwenye uwanja wa Jamhuri Stadium Dodoma. Kwa hiyo zilikuwa ni comment za watu kwa Nandy baada ya kumpost na kusema kwamba Tanasha pia atakuwepo kwenye show ambayo itakayopigwa tarehe 26. Unaona maoni gani? Weka comment yako hapo na sisi tutapita nayo. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia.